Upande wa chama chetu na mawazo yangu binafsi, nadhani wenzetu hawako sawa, kwa sababu Mheshimiwa Rais ndio amiri jeshi mkuu na bahati nzuri kwa sasa amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo miongozo na dira ya chama pamoja na serikali iko mikononi mwake. Ni juzi tu akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekiri hadharani kwamba kuna mambo ambayo hayajakaa sawa na anategemea kukutana na viongozi ama vyama vya siasa kujadili mustakabali wa nchi yetu. Sasa kama mwenye nyumba ameshafungua mlango, ni namna ambavyo mgeni anasubiri namna ya kuweza kukaribishwa, lakini milango ya majadiliano kuhusu mifumo ambayo tunaona haiko sawa imeshafunguliwa. Mfano, kuna wenzetu wametoa matamko kwamba wao hawawezi kushiriki uchaguzi wowote unaotokea katika nchi yetu mpaka kuwepo na tume huru ya uchaguzi, katiba mpya na uhuru wa vyama vya siasa. Haya ni madai ya msingi, lakini kauli ya kwamba hawatashiriki ni kauli potofu sana. Inawanyima haki wanachama wao, kwa sababu wanachama wa vyama hivyo wapo kwa sababu wana matarajio na matumaini kupitia vyama vyao vya siasa. Kwa hiyo viongozi wanapofanya vikao vya juu na kuamua kwa niaba ya wanachama wao bila kuwashirikisha, nadhani huku ni kuminya haki ya msingi ya demokrasia ya wanachama wao. Kwa hiyo mtizamo wa ADC, tunawaomba kwanza viongozi hao wenye wa vyama hivyo walivyotoa misimamo, kwanza walegeze misimamo yao, kwa sababu haina tija katika uhai wa demokrasia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, madai ya tume huru ya uchaguzi hayakuanza leo, yameanza muda mrefu sana, lakini tunapiga hatua moja baada ya nyingine, na siasa ni kiumbe kinakuwa, lakini na mifumo na yenyewe ni kiumbe kinakuwa. Kwa hiyo kila tunapopata fursa ya kuweza kukosoa, tunakwenda kukosoa katika njia za adabu, njia ambazo zinakubalika. Leo tunaona kuna vyama vinapita vinatengeneza pressure kwa ajili ya madai ya katiba na tume huru ya uchaguzi. Haya mambo unaweza ukadai kwa nguvu lakini usipate, lakini unaweza ukatengeneza mahusiano na ukadai na ukapata. Kwa hiyo nadhani si sawa saizi kuanza kuzunguka huku na huku kutengeneza pressure kwa ajili ya mifumo ambayo tukikutana na Mheshimiwa Rais tunaweza tukaitengenezea mazingira mazuri na tukafanikiwa. Kitu chochote kinaongozwa na nia njema. Swala la kushinda uchaguzi au kushindwa uchaguzi si swala la tume huru ya uchaguzi. Kwa sababu nakumbuka hata tume hii iliyopo na katiba iliyopo kwa upande wa Zanzibar, chama cha CUF kiliwahi kufikisha asilimia 50 kwa 50 wakati wa Dr. Salmin. Kwa hiyo pia uchaguzi hatuuzungumzii kwa sababu ya katiba wala hatuzungumzii kwa sababu ya tume iliyopo. Tunazungumzia utashi wa viongozi wa kutekeleza yaliyopo kwenye katiba iliyopo. Tunaweza tukafanya vizuri. Swala la kushinda au kushindwa ni mipango ya chama, na ndio maana bunge lililopita kabla ya hili upinzani ulikuwa na wabunge 100. Hawa walipatikana katika tume iliyopo kwa sasa na katiba iliyopo kwa sasa. Kwa hiyo sidhani kama msingi wa kufanya vizuri katika uchaguzi unatokana na tume huru ya uchaguzi au katiba iliyopo. Katika madai haya ya tume huru na katiba, lazima Watanzania nia yao iwe katika kudumisha amani na usalama wa nchi yetu. Hili la kwanza. Lakini la pili, tudai katika njia ambazo ni njia sahihi. Unaweza ukawa unadai kitu chako kwa haki ukakipata bila matatizo, lakini ukaweza ukadai kitu chako kwa njia ambayo sizo, hata kama ni haki yako ukakikosa kutokana na namna ambavyo umekwenda kupeleka madai. Kwa hiyo ni na washauri wa Tanzania katika kipindi hiki cha mahitaji makubwa ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, tunakwenda kupambana na vitu hivi katika tahadhari kubwa ambayo itasababisha tuvuke salama katika kipindi hiki cha madai ya katiba na tume huru ya uchaguzi.